Solution. Tunaendelea na masomo yetu ya C++, na katika video hii nitafundisha vitu vitatu ambavyo kama unavyoviona hapa. Hivi kitu kwanza tunafunza kitu kinaitwa assignment operator, cha pili nitafundisha kitu kinaitwa increment operator, na cha tatu nitafundisha kitu kinaitwa decrement operator. Sasa tuende kwenye assignment operator. Tuanze na assignment operator. Assignment operator by definition tunasema it assigns the right hand side to the left hand side. Tunasema kwenye expression yoyote ile, mfano chukulia labda tuseme x is equal to y labda, sawa? X is equal to y. Maana ni expression ya kimathematics. Maana ni nini? Kwamba tumeassign y to x. Maana y ni upande wa right na x ni upande wa left. Nadhani umeshanielewa vizuri. Kwa hiyo tuna assign value of y to x. Mfano labda tuseme to declare variable, tuseme integer x equal to 20. Sawa? Tuna terminate, maana ni expression. Kwa hiyo hapa x equal to 20, maana ni expression. Na hii expression ina pande mbili. Kuna upande wa kulia na kushoto. Maana hii hapa hii assignment inatenganisha pande mbili, upande wa kulia na wa kushoto. Kwa hiyo maana nini? Tunaposema assignment maana ina assign right hand side to left hand side. Maana tuna assign hii 20 iende kwenye nini? Kwenye x. Kwa hiyo maana x itaibeba 20 kwa kuwa assigned na hii assignment operator. Nadhani hapo mshanielewa vizuri, ndio maana ya assignment operator. Sasa kwenye assignment operator kuna vitu vya aina nyingi. Kwenye assignment operator kuna vitu vya aina nyingi. Kuna operation mbalimbali ambazo zinafanyika. Kwa mfano, let's say tuseme labda x, kwa kuwa x tusha declare, tuache x kama ilivyo, tuseme x plus equal to labda 5. X plus equal to 5. Sasa hiki nacho hapa nako hii tumefanya nini? Tumefanya assignment operator. Maana nini? Tumeassign value of x, value of 5 to x, lakini tukaisum. Maana nini? Tuna assign value of x kwa kusum. Ndio maana tumetumia hii alama nini ya kujumlisha. Kwa mfano hapa inakuwaje? Hii sasa na kusema x sasa na x plus 5. Ndio maana yake hiki kitu. Yaani ukiandika hii operation hii hapa, hii expression hii unaiona. Hii yote ni sasa na kusema hiki kitu. Tunasema equivalent to, it is equivalent to x equal to x plus 5. Maana yake tunaposema hiki ni sasa na kusema hivi. Kwa mfano tukisema hivi, tukisema x iko sasa na 20. Kwa x itakuwa sawa sawa na 20 tujumlishe, tamaki itakuwa 20. Kwa mwisho wa siku hapa x itakuwa na value 25. Kwa hiyo tuweke tuone itakuwaje. Cout tutasema x, tuna terminate. Hebu tu compile na kurun tuone inakuwaje. Kwa hiyo utaona hapo baada ya kuwa tumecompile na kurun itakuletea jibu ngapi? 25 kama unavyoona. Nadhani hapo utakuwa umenielewa vizuri. Vile vile kwenye assignment operator hapa kuna kitu kingine unaweza kusema x minus equal to labda tuseme 5 hiyo hiyo. Sawa. Kwa hiki kitu ni kile kile. Hapa tulijumlisha, maana hapa itakuwa inafanya itakuwa ina minus. Kwa hiki kitu kitakuwa sasa na kusema x equal to x minus 5. Sawa. Kwa tuna assign the value of x kwa kuminus kwenye x, the value of 5 kwa kuminus kwenye x. Kwa tukija tukisema hapo tunani, hebu tuifute hii. Hii tuifute, maana itachanganya. Tukiminus hapa, tukisema hapa sio tukicompile na kurun. Baada ya kuwa tumecompile hapo, italeta hayo majibu unayoona hapo. 10 na ngapi? 15. Na ukweli ukija kusema 20, 20 toa 5 utapata ngapi? 15. Kwa hiyo kwa kifupi hiyo ndo nini? Ndo assignment operator. Sasa tuendelee na increment operator. Yenyewe inafanyaje kazi? Hebu tufute vitu vitoe hapa. Sasa tuache tutumie hiyo x ambayo tumedeclare hapo juu kwenye assignment operator. Sasa turudi kwenye hii yenyewe nani, tuone hii increment operator. Increment operator maana tutachukua hii variable juu, tuta increase by 1. Tunaposema increment operator use it to increase integer value by 1. Maana hii inakuwa kwa mfano tunasema hii variable tulideclare hapo juu ni x, tutaita x alafu tutaweka plus plus. Tukiweka plus plus maana yake ni nini? Ndio hii hapa, hii ndio tunasema increment operator, hizi plus plus mimi ndio increment operator. Maana yake nini? Tuna increment x by 1.
Ndio tafsiri yake hiyo increment operator. Use it to increase integer value by 1. Maana kwanza sharti lake kwanza lazima hiyo unayo increase hiyo unayoifanyia increment hiyo variable ambayo unaifanyia increment iwe integer data type. Kwa maana hii tukiweka hivi maana nini? Tuta increase the value of x by 1, that is. Kwa hiyo kwa mfano hii hapa tuje tukicompile na kurun. Tukicompile na kurun, tukisha compile na kurun utaona kabisa imeleta jibu ngapi? Imeleta jibu ni 20 ngapi? 21. Maana yake ni nini? Kwamba tume increment the value of x by 1. Kwa hiyo ukiweka hivi plus plus maana yake nini? Tunaongeza moja automatic. Kwa hiyo maana yake hii ndio tafsiri ya nini? Ya increment operator. Na katika increment operator inafanyaje kazi? Ina form mbili. Kuna form mbili za increment operator. Fomu ya kwanza tunaita prefix, alafu ya pili tunaita postfix. Prefix na postfix. Nadhani somo la comment nilifundisha. Kwa hiyo ni prefix na postfix. Sasa tuone je, prefix inakuwaje? Prefix yenyewe hizi plus plus zinatangulia, maana yake inakuwa zinakuwa hivi. Utaandika plus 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 plus, afu teka variable yako ile x, afu utaterminate. Maana yake ni nini? Kwa hiyo prefix ina maana gani? Prefix maana yake yenyewe sasa, prefix uta increment value and then proceed with expression. Maana yake nini? Hapa tunaiongezea kwanza kabla ya kuperform operation yoyote. Maana yake nini? Kwa mfano labda x ilikuwa 20, sawa? Maana yake tutaiongezea 20 kwanza kwenye x, alafu ndo tutajumlisha. Na kama kuna operation fulani inafanyika, itafanyika ikiwa kwanza imefanyaje? Imeshajumlishwa. Hii ndio maana ya prefix. Kwa maana hapa x tu declare x ni 20. Kwa kama tutasema hapa plus plus x, hapo kaendelea na operation nyingine, maana itafanyika kazi ikiwa imeshakuwa imeongezwa kwenye hiyo x. Na tunasema postfix maana yake ni nini? Postfix ndio hii sasa ambayo tulitumia juu hii. Hii ndio tunaita postfix. Sasa postfix yenyewe itatangulia variable alafu ndio inafuatia nini? Inafuatia hiyo nini? Inafuata hiyo application hiyo operation ya postfix. Maana yake ni nini hapa? Hii hapa utafanya operation zako kwanza alafu ndio itaadi 1. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kwa mfano labda hapo kwa mfano ungesema labda ungedeclare labda x, ungesema x labda x plus 20. Manake x plus 20 maana tutategemea hiyo 40 hapo, si ndio? Kwa maana ukija hapa nadhani tukija hapa manake nini? Kuna prefix manake kwanza sasa kwenye hiyo x sasa ita add moja alafu ndio ijumlishe ngapi? 21. Sawa? Au kwa njia nzuri zaidi tuseme labda tukizidisha tuseme times. Sawa? Manake ni tutaposema hii prefix yenyewe sasa itajumlisha kwanza moja kwenye value ya x hapo ndio izidishe. Kwa maana hapa itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 21 ndio utazidisha kwa ngapi? Kwa 20. Lakini kwenye postfix maana yake ni nini? Utachukua x utazidisha na 20 alafu ndio utajumlisha moja. Hiyo ndio tofauti yake. Kwa maana yake hapa prefix yenyewe ita add before operation na postfix yenyewe ita add after operation. Maana yake nini? Maana yake kama hapa ilikuwa 20, maana utachukua 20 mara 20 itakuwa 400, itajumlisha moja itakuwa 400 na ngapi? Na moja. Maana hapo hii ndio postfix inayofanya. Lakini prefix yenyewe itachukua 20 itajumlisha moja itakuwa ni 21, alafu 21 ndio itazidisha mara ngapi? Mara 20. Nadhani hapo kwenye increment operator nimeeleweka. Sasa twende kwenye decrement operator. Sasa decrement operator haina tofauti na increment operator. Kwa nini tunasema hiki ni kinyume chake tu? Kwenye increment operator hapa tulikuwa tunajumlisha, lakini kwenye decrement maana tutakuwa tunatoa. Maana yake nini? Kitakuwa ni kitu ni hiki, kina type zake ni hizi hizi, ile isipokuwa bali inabadilika, itabadilika sign na badala yake hapa itakuwa ni minus. Itakuwa ni minus, maana hapa itakuwa ni minus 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 minus, hapa nako itakuwa minus minus, hapa nako itakuwa ni minus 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 minus. Sasa maana yake nini? Ni kwamba kwenye nadhani ninaposema minus inaeleweka, maana hapo itakuwa inapunguza sasa moja. Huku tulikuwa tunaongeza, tuna increase 1, hapa tutakuwa tuna decrease 1. Sasa hapa vile kwenye prefix itakuwa ita decrease 1 and then perform operation.
Hapa nako ita perform operation kwanza first, alafu ita decrease by 1. Kwa mfano labda tulisema labda x zidisha mara 20, kwa maana kwenye x zidisha mara 20 kwanza, kwa maana hapa kwenye ile prefix manake tutachukua 20 toa x toa moja itakuwa ni 19. Kwa 19 tutazidisha kwa ngapi? Kwa 20. Na kwenye postfix maana utachukua 20 mara 20 itakuwa ni ngapi? 400, utatoa moja kwenye postfix. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Nadhani hapo mtashajifunza vitu vitatu. Tumeshajifunza assignment operator, decrement operator na increment operator kwa wakati mmoja. Asante sana.